بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1445, tuendelea na silsila ya majalis ambazo ndani yake hubainisha hoja tata wanazozitumia ahlul bid'ah wal khurafat as-sufiyya katika kuwatatiza Waislamu kutokamana na kufuata yale aliyowaachia mtume wao sallallahu alayhi wasallam. Lakini kabla ya kuingia kueleza ya leo, ambayo kama nilivyoeleza jana kuwa tutataja qaida itakayowasaidia katika kuifahamu bid'a na sunna. Tukisoma qaida moja tu kwa siku yatosheleza. Biidhnillah taala utakuwa ni mwangaza kwako wewe Muislamu utakaokuongoza katika kufahamu kuwa hii ni sunna na hii ni bid'a. Kufanya hili ni sunna, kufanya hili ni uzushi. Lakini kabla sijaingia hapo, napenda nitangulize na utangulizi huu. Yoyote anayelingania katika sunna asitarajie kuwa atatandikiwa mbele yake busati jekundu na kurushiwa mawaridi na kupigiwa makofi kuwa amefanya jambo la kheri, bali kinyume chake ndicho utakachokikuta katika maisha yako. Bimaana ahlu sunna wawalingania watu katika kheri na kuwatakia watu kheri, lakini jazaa yao kwa watu ni mbaya sana. Na hii ni kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili uonjo waweza kusubiri katika haki ukaendelea, ama wafanya kwa ajili ya watu. Kwa ukiona watu wafanya upinzani ukarudi nyuma na kuiwacha haki. Kwa usitarajie kuwa utalingania katika haki kisha utapata maneno mazuri kutoka kwa kila mmoja. Ni kweli wapenda haki wafurahia jambo la haki likizungumzwa katika watu, walakinna aktharakum lilhaqi karihun, wengi katika watu wachukia sana haki, wengi sana, waliyadhu billah. Kwa hiyo lazima utapata taan kutoka kwa watu wa batil, na hii sisi kufahamu alama katika alama za watu wa bid'a. Min alamati ahli albid'a, miongoni mwa alama utakumtambua kuwa huyu ni mtu wa bid'a, bughdhu ahli al-athar, ni kuwachukia watu wa hadithi, wale wanaoshikamana na sunna, Wa itlaqu al-alqab as-sayyi'ati ala ahli sunna, na utaona mara nyingi wakiwapagaza ahli sunna kwa maneno na majina machafu, majina mabaya, kwa sababu hawana hoja. Kilichobakia ni kuharibu ile sura ya mlinganizi wa sunna, hana hoja. Mtawapeni mfano. Sheikh Abdullah Al-Farsi rahimahullah alikuwa kadhi katika huu mji au nchi ya Kenya, na alikuwa msomeshaji katika huu mji wa Mombasa. Na watu wengi walianza kuifahamu sunna mwanzo kupitia kwa huyu mwana wa chuoni rahimahullah. Karibuni watu wafuatiliza kilichorekodiwa kutoka kwa Sheikh Al-Farsi rahimahullah. Sasa wakisikia azungumza kuhusu bid'a, kuangalia Sheikh Abdullah Al-Farsi, kumbe haya mambo aliyazungumza wakati ule. Sasa wewe kwa mfano ukiwa wafuatiliza utakuta hawa khurafiyun wasema na huyo Wahabi. Sheikh Abdullah Al-Farsi katika aqida alikuwa Ash'ari, alikuwa Ash'ari. Sasa wapi na wapi na i'tiqadi ya al-Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, lakini alikuwa yuwajua hizi akazungumza, hakuna cha huyu Wahabi wala nini wakati huo, lakini ili mradi tu atazungumzwa, watatokea watu kwa mfano wa Zanzibar wasema hivi, mngekuja huku kwetu kuna wanaovioni wakubwa kuliko yeye huyo, sijui kaenda wapi huko Mombasa huko kapata watu awamu awamu huko. Huyo anayezungumza huyo mwambie asome sura tafurahi, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdu, kisha wasema wewe pia wasema, si unyamaze. Si kila jambo wewe wazungumza utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kuulizwa wallahi. Ili mradi tu kwa sababu pale zapingwa bid'a na wewe ni mtu wa bid'a, basi utamzungumza mwana wa chuoni kama ni mtu wa mtaani tu, mtu tu muhuni muhuni tu. Sasa ukiona hizi chuki ni alama ya kuwa huyu ni katika watu wa bid'a, huu ni mzushi. Haya maneno wameyazungumza wanawavyuoni wakale kule nyuma. Al-Imam Abu Uthman As-Sabuni rahimahullahu ta'ala akizungumzia suala hili asema, wa alamatu al-bid'i ala ahliha dhahiratun badiyah, alama za bid'a kwa watu wa bid'a alama zake ziko wazi. Wa adhharu ayatihim wa alamatihim, na katika alama zao zilizokuwa wazi kabisa ambazo hawawezi kuficha, shiddatu muadatihim lihamalati akhbari nabii sallallahu alaihi wasallam, ni uadui mkubwa sana waliokuwa nao dhidi ya wale waliobeba sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chuki mbaya sana, wana uadui mkubwa sana. Kisha akasema wahtiqaruhum lahum, na kuwabeza watu wa haki na kuwadharau. Kuweza kutuma maneno ya madharau wewe mpaka ukashangaa. Yani aweza kuzungumza mtu maneno madharau sana kwa mwanawachuoni wa sunna. Waweza kumwona mtu kwa mfano yuko Mombasani kwetu huku, au kwa mfano watoka Mambrui ama Lamu, aweza kuzungumza kwenye muhadhara hivi Kisha akasema wajua Ibn Baz alikuwa hajui lugha. Ibn Baz alikuwa hajui lugha. Ibn Baz wamzungumzia ama muuzaji mbahazi? Wajua kutofautisha baina ya watu wawili. Tuambie Ibn Baz, Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz si muuza mbahazi. Labda hilo jina la kutatiza wewe. Hili jina ni la Kiarabu, linaitwa Ibn Baz. Ni mtu amezaliwa Arabuni kuanzia mdogo, Mwarabu, hakuenda nchi yoyote, anaishi Saudia mpaka kufa kwake, umri wake, hajui lugha yoyote nyingine isipokuwa Kiarabu. Mwarabu. Asimama mtu atoka Mambrui bwana, ama atoka Lamu, ama atoka Mombasa, huna haya bwana, wasema huyu hajui Kiarabu, utakijua mimi na wewe? Yani hii ni katika alama ya kukuonyesha kuwa huyu ni katika watu wa bid'a, kuwabeza watu wa haki. Lakini ndani ya nafsi yake ajua kuwa yeye ni muongo, si ati ajui, ndani ya nafsi yake, fi qararati nafsihi ya'lamu annahu min alkadhibin, ajua yeye katika waongo tu, ni muongo, basi aseme tu, bora aseme, ili wale watu wanaomsikiliza waone, kumbe si chochote yule bwana. Haya mambo wanao sana, na ndio wanaotumia katika kuwarenga wale watu wao. Hivi ndio wanavyowarenga na kuwachanganya. Aendelea kusema watasmiyatuhum iyahum hashwiya, na wao huwaita watu wa haki hashwiya. Hashwiya ni watu duni, watu duni thamani, wasiotambulika katika mujtamaa. Hashwiya. Wajahala, wawaita ni wajinga, jahala. Wadhahiriya wa mushabbiha, na majina mengineo kama haya. Na ukiangalia ukweli wa mambo, kile wanachowatupia watu wa haki ndicho walicho nacho wao. Wakawabeza wanawavyuoni wa sunna kana kwamba wamebeba ilmu kubwa, lakini ukitizama mtihani tu. Na hili ni jambo ambalo liko kila mahali katika kila mujtamaa. Kwa hivyo tushangai leo tukisikia watu wa bid'a, mpaka wale ambao hawamo pia wakiwazungumza wanaovyuoni wa sunna kwa maneno ya kubeza na madharau. Na pamoja na hayo yao hayataonekana kuwa ni matusi, lakini ngoja uwachape mahali pao vizuri sana. Utasikia yule fulani bwana ana matusi yule. Hakuna matusi yote, ni haki tu imekupiga kama marungu vile. Huna jawabu la kujibu, yabidi sasa utafute kipengele ili uende ukajitie ndani. Qaida ya leo, kullu ibadatin atlaqaha ash-shari'u, kila ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja mutlaqan bila ya kuitia masharti wala mipaka, waqayyadaha an-nasu bi ba'd al-quyudi, kisha baadhi ya watu wakaweka vifundo na masharti katika ile ibada, wakati sheria imefanya nini? Imeifungua ile ibada. Mithli al-makan au az-zaman au as-sifati au al-adad. Kwa mfano wakaiwekea sehemu maalum wakati sheria haikuipa hiyo sehemu maalum, au zaman au zama maalum wakati sheria haikuweka hiyo zama maalum, au sifa au sifa fulani hivi, au aladad au idadi maalum hivi wakati sheria haikuweka hiyo idadi. Ili uelewe haya niliyoyataja hapa, nitatoa mifano. Ukitaka kuijua bid'a katika jambo lolote lile, liangalie lile jambo katika haya mambo sita nitakayoyataja hapa. La tatahaqqaqu almutabaa illa biijtima'iha. Haya mambo sita.
Sittat umur. Hauwezi kuhakiki jambo la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka haya mambo sita yapatikane katika ibada yoyote ile. Jambo la kwanza, asbab. Awalan, almuwafaqatu lishari'ati fi sababi, uwe utaafikiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sababu unapofanya ile ibada. Faman ata biamrin lisababin lam yaj'alhu Allah wa rasuluhu sababan, yoyote yule atakayefanya jambo kwa ajili ya sababu fulani na sababu hiyo awe hakuiamrisha wala hakuiweka Allah subhanahu wa ta'ala wala mtume wake sallallahu alayhi wasallam, faqad ahdatha fihi wabtada'a, basi huyo amezua. Wa huwa mardudun alayhi, na amali kama ile atarejeshewa mwenyewe. Kwa hivyo akileta sababu fulani akasema kwa sababu hii nafanya jambo fulani, kwa mfano akigutoa akijikwaa, kwa mfano amejikwaa hivi, kila akijikwaa aswali rakaa mbili, akaweka sababu ya zile rakaa mbili nini? Mkijikwaa fikiri kuna wacha nikaswali. Kwa nini? Sababu najikwaa. Kwani hii sababu imewekwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala? Haikuwekwa. Kwa hiyo hapo utakuwa umefanya nini? Umezua. Mfano kwa wazi. Thania, almuwafaqatu lishari'ati fi al-amal, kuwafikiana na sheria katika jinsi ya ile amal unaoifanya. Ili nieleweke, falau anna ahadan dhaha bidajajatin, kwa mfano mtu akachukua udhiya wake jogoo, akachukua jogoo kubwa, asema nenda kumchinja siku ya Eid, ndio udhiya hii, nenda kuchinja nini? Jogoo. Fa inna dhalika mardudun alayhi wala yuqbalu minhu, atarejeshewa mwenyewe amali yake wala haikubaliwi. Kwa nini? Li'annahu mukhalifun lishari'ati fil jins, kwa sababu huyu amekhalifu sheria ya Allah katika jinsi ya kile anachojikaribisha nacho na Allah subhanahu wa ta'ala katika udhiya. Idh inna al-adahi inma takunu min bahimati al-an'am, kwa sababu udhiya imewekwa kisheria ni wale wanyama hoa, bahimatil an'am, al-ibil ngamia, walbaqar na ng'ombe, walghanam na mbuzi na kondoo. Sasa wewe ukija na jogoo lako haukubali. Kwa mfano mtu akaja na mbuni, mimi natinda mbuni bwana siku ya Eid, mbuni haikubali, hiyo nyama tu ya kula, lakini kuwa ni udhiya haikubaliwi. Kwa hiyo lazima iafikie na sheria katika jinsi. Thalithan, an yakuna al-amal muwafiqan lishari'ati fi qadrihi, iwe ile amal unaoifanya yaafikiana na sheria katika kiwango chake, idadi yake. Mfano, law ghasala kulla udwin arba'a marratin fi alwudu, kwa mfano akaosha kila kiungo cha udhu mara nne, akazidisha juu ya tatu. Farabi'atu la tuqbalu, ile ya nne haikubaliwi, liannaha zaidatun ala ma jaat bihi sharia, sababu imezidisha zaidi ya vile ilivyokuja sheria. Na mfano wake pia, kwa mfano mtu akaswali salatu dhuhri rakaa tano, mbona wafanye hivyo? Nakusudia kujikaribisha kwa Allah. La, rakaa ni nne, hairuhusiwi kuzidisha zaidi hapo, ili uwafikie na sheria katika kiwango. Rabi'an, an yakuna al-amalu muwafiqan lishari'ati Fi kayfiyatihi, iwe lile jambo unalofanya la kheri laafikiana na sheria katika namna yake. Huwezi kukurupuka tukasema maadamu mimi naona ni kheri nitafanya. Kuna wengine jambo la shari aona ni kheri, akafikiria vitu vya vituko vituko, akaanza kuminyana na wewe, mimi nafikiria ni kheri. La, lazima namna ya kuitekeleza ile ibada iwe itaafikiana na sheria. Kwa lazima iwe namna ya kuitekeleza ile ibada yafikiana na sheria. Falau amila shakhsun amalan yata'abbadu bihi Allah wa khalafa ash-shari'ata fi kayfiyatihi lam yuqbal minhu. Kwa mfano mtu akafanya amali amwabudu nayo Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akakhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika namna, lam yuqbal minhu, haikubaliwi amali kama ile. Wa amaluhu mardudun alayhi, na amali yake atarejeshiwa mwenyewe. Mfano, lau anna rajulan sajada qabla an yarka', sisi tunajua kwenye swala sujudu yaja baada nini? Rukuu, i'tidal, kisha sujud. Yeye akasujudu mwanzo, kisha akarudi juu akarukuu, rukuu ikafuata sujudu mfano. Fa salatuhu batila marduda, sala yake itakuwa ni batila na atarejeshiwa mwenyewe. Liannaha la tuwafiqu ash-shari'ata fi madha? Fi al-kayfiyya. Na hapa napenda kutoa nasaha kwa hawa makhurafi. Hawa makhurafi masha Allah wajua kubadilisha badilisha maneno kweli kweli. Ukiwakataza kusherehekea maulidi waigeuza kwambia da, kuna mmoja do jamaa ana taabu sana, ansimama azungumza asema, mawahabi mawahabi, mna utesi gani nyinyi na mtume? Nataka kusuluhisha mimi jamani. Tena yajifanya yualia, au wafanya nini mtume wetu, au wafanya nini nyinyi? Mimi niko tayari kusuluhisha, nitalipa hata pesa nisuluhishe baina. Yani wale jamaa walikuwa wana jamaa huyo, yani kwa kugeuza mambo hawa hatari sana, sababu yeye kuzua ni kitu cha kawaida tu kabisa. Siku moja tulikuwa haji Mina, nikatoa kalima, kumbe wamekaa makhurafi wengi. Nikazungumza kuhusu tauhid, nikazungumza kuhusu shirk, kisha nikatoa mfano kusudi, nikatoa mfano kusudi, nikasema kwa mfano waweza kumwona mtu yafanya haji, kisha akimaliza akienda Madina aende akamuombe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimuomba sallallahu alaihi wasallam umfanya shirki, kama vile kumuomba Isa alayhi salatu wasallam ni shirki, na kama vile kumuomba malaika katika malaika wa Allah pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki. Dua ukaipeleka kwa kamaliza kama dakika 10 hivi nikakaa. Kuna khurafi mmoja nafikiri ili jambo alikumfurahisha, simama mwanzo akasema tumshukuru ndugu yetu anatukumbusha, kisha mara kageuza kibati. Mimi nimekaa pale, mawahabi hawampendi mtume, akaanza yualibu alayhi alawama, hawampendi mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawampendi. Basi wale watu wale bwana akawachemshwa, akaanza kulia wu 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 wu. Wallahi alazim, watu kaanza kupiga kelele. Sasa wafikiria wanishtua, kumbe hata sijali. Wallahi alazim, yani nyinyi mwafikiria ingelikuwa kwa mfano sisi walinganizi wa sunna tuogopa tungezungumza hivi? Yani mwafikiria kidogo kuna kitu tuogopa, yani kwa makhurafi. Ya akhi, wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala. Sisi tusoma tauhid sheikh, alhamdulillah, nyoyo zetu baridi kabisa. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi qul hasbi Allah alayhi yatawakkalu almu'minun. Jamaa wakapiga kelele pale, basi mimi nikasimama nikamfuata yule mlinganizi wao, nikamwangalia hivi, nikamwambia wewe Huyo nikatoka kenda zangu. Yani amebadilisha kabisa. Wapi hapa tuzungumza kutompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yani wewe ukiambiwa kuwa usimuombe yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake umpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama ndiyo da'wa aliyotufundisha sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wakati aja mtu amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, laula Allah wa Muhammad qala qul afwan ma shaa Allah wa shi'ta ya Rasul Allah, sema ma shaa Allah wa shi'ta, qul ma shaa Allah wahdahu aj'altani lillahi niddan, wanifanya mimi ni mshirika na Allah. Angalia katika lafzi, hakusema nia yake labda ni nzuri, na tuna hakika yule sahaba hakukusudia shirki kabisa. Ansema ma shaa Allahu wa shi'ta, hili jambo ni kukutaka Allah na kutaka wewe ya Rasulullah. Akamwambia aja'altani lillahi niddan, umenifanya mimi ni mshirika na Allah subhanahu wa ta'ala. Qul ma shaa Allahu wahdahu. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako wazi. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika lafdhi, lakini jamaa hupenda kupindisha. Sasa mimi naomba kitu kimoja, hebu hii misikiti ya makhurafi wakati mwingine umpatikana njiani, jamaa hamjui kuswali nyinyi. Du jamaa makhurafi hamjui kuswali nyinyi, hamuielewi swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi alazim, waweza kuswali nyuma ya imamu anavyokwenda dingi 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 dingi, twenda wapi baba? Hizo mbio zote zaenda wenda wapi? Hujarukuu vizuri, Allahu man hamida, hujakita Allahu akbar, hujakita vizuri Allahu akbar, mpaka wakati mwingine unataka kujitoa kwenye ile swala. Msisi swala hii haina tumanina, haina. Sasa huyu imamu huyo au maamuma. Sasa tuwaomba mwezi huu, hebu fundisheni sifatu sala yenu nyinyi, nendeni mkatafute hadithi za Mtume sallallahu sahihi. Kila hadhara ya maulidi mnaofanya hizo za bid'a hizo, hebu somesheni watu waswali vipi, maana jamaa wakoroga hawa. Nawaambia ni kweli. Na kama wewe unasoma swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda kaangalie vile unavyoswali. Wallahi alazim, jamaa hawajui kuswali, watu hawajui kuswali Sheikh. Sasa wasioyafanya haya muhimu haya kufundisha watu kuswali, kufundisha watu ibada zao, wenda kwingine. Wafundisheni jamaa zenu kuswali. Kwa nini tuwaambie hivyo? Kwa sababu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam asema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Chukueni Bulughul Maram tu ya Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, fungueni mlango ule wa sifatu sala, wasomesheni. Ni hadithi zile wasomesheni, si mawahabi. Ibn Hajar alikuwa si wahabi, Shafi'i. Wasomesheni jamani kuswali hawa. Haya challenge inawapa mwaka huu angalau kurekebisha, maana msikiti ya makhurafi do. Kuna msikiti ikifika Ramadhani tarawih, pamoja na zile fujo wanazozifanya zile fujo, min Allah wa ni'ma wa maghfiratu wa rahma ya wana robo saa, jamaa wako barabarani. Sasa wewe hesabu zile kelele wanazopiga na ile swala ya waje robo saa chini ya dakika 20 mshamaliza swala. Vipi yani? Yafanana vipi yani? Tarawih bwana, tena raka 20 na 21 za swali, dakika 20 haifiki, mimi nakwambia. Pap jamaa wako nje wapiga round tu, wateremsha uji wasema. Aha, dakika raka 23. Naam, raka 23 so mara moja maliza shatoka. Sasa wafundisheni safari nini swala, wafundisheni namna ya kuswali. Usitafute kitabu cha Sheikh Al-Albani rahimahullah, sio ukasema Albani walikuwa Wahabi. Chukua Bulughul Maram tu ya Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, wasomesheni. Wallahi itakuwa khairi kubwa, watu watafaidika. Kwa hivyo ile swala ile ikiwa kaifia yake haikufanana na nini na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia itaharibika. Khamisan, tumalizia, an yakuna al-amalu Muwafiqan lishari'ati fi zamanihi. Jambo la tano ni ile amal iwe itaafikiana na sheria katika wakati wake. Falau dhaha qabla an yusalli salat al-Eid lam tuqbal. Kwa mfano mtu akachinja udhiya kabla ya kuswali salat al-Eid, akatanguliza kichinjo, kile kichinjo chake hakitakubaliwa. Liannaha lam tuwafiq ash-shar'a fi az-zaman, kwa sababu kichinjo chake kile hakikuwafikiana na sheria ya Allah katika zama. Huwezi kwa mfano wewe kufunga Ramadhani mwezi wa Safar, ati mimi na safari hii Ramadhani nitakuwa busy kweli kweli, kwa natanguliza Muharram sahihi nafunga kabisa mwezi mzima, kisha ile sitofunga, itaruhusiwa? La, kwa sababu hii si wakati wake. Ama ukienda kusimama Arafa wewe kwenye mwezi wa Shawwal, ukasimama Arafa kule ukaenda Mina, itakubalika? La, si wakati wake huo. Sadisan, an yakuna al-amalu muwafiqan lishari'ati fi makanihi, iwe ile amal itaafikiana na sheria katika sehemu yake. Tuchukulie mfano mathalan, falau anna ahadan i'takafa fi ghairi almasajidi kalbaiti, kwa mfano mtu akafanya i'tikaf, hakuifanya i'tikaf msikitini, amefanya itikafu yake wapi? Nyumbani. Fa inna i'tikafahu la yasih, i'tikafu hii haisihi. Li'annahu lam yuwafiq ash-shar' makan al-i'tikaf, kwa sababu haikuwafikiana na sheria katika ile sehemu ya kufanya itikafu. Fal-i'tikafu mahalluhu al-masajid, i'tikaf mahali pake ni wapi? Wa antum aakifuna fil masajidi, i'tikaf yafanya msikitini. Mfano mwingine mzuri ni hii bid'a ya kutufu kwenye makaburi wanaoifanya makhurafi. Jamaa hutufu badala ya Kaaba akatufu kwenye nini? Kaburi. Ikiwa atufu kujikaribisha kwa ile maiti, shirkun akbar. Ile kaburi eti asema mimi najikaribisha na Allah, si yule maiti, lakini natufu kwenye kaburi, tutamwambia amefanya nini? Amefanya bid'a. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema waliyatawafu lalbait alatiq. Kwa hivyo tawaf ni katika albayt alatiq, ni katika alkaaba. Hakuna mahali popote pengine pafanyiwa tawaf isipokuwa katika alkaaba. Ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoamrisha. Sasa wewe ukaichukua ile itikafu ukaileta kwenu huku Sargoi kwa mfano pale, ukaanza kuzunguka pale, wazunguka kama wacheza nini wale mchezo wa zamani ule wa mnazi wa mnazi, wazunguka pale, eh? Wewe utakuwa wacheza ukuti. Anasema ukuti ukuti. Hiyo si ibada hiyo. Wewe wafanya ukuti ukuti wewe. Ibada yafanywa huko ila albayt alatiq, wende huko kwenye kongwe ya Allah ndiko panapofanya tawafu, wala si kokote kwingine. Huwezi kutuambia tunafanya itika, nafanya tawafu kwenye nyumba yangu, hakuna kitu kama hicho. Ama kaburi la fulani, hakuna kitu kama hicho. Itakuwa huku wafikiana sheria katika nini? Katika sehemu. Kwa hatuwezi kusema kwa mfano, kwa sababu haji kuna zahma sana kule Makka, tumeamua mwaka huu bwana, sisi haji yetu tuifanyia Madina, kuna utulivu kabisa kule Madina bwana, kuntulia kabisa. Kwa watu wakisimama Arafa kule, sisi tutakwenda Uhud huko, kasimame Uhud kule, sio? Watu wakiwa Mina kule, sisi tutaenda kwenye funduk zile ziko pale nje ya Masjid Nabawi, tukaa kwenye funduk pale, tuko wapi? Tuko Mina. Lazima iwe kule kule ile sehemu aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Haya ukiyafahamu yatakusaidia sana katika kuyajua mambo mengi sana ya bid'a, na mojawapo ni ili jambo la kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halikufanana na yoyote haya.
Sababu aslan haliko katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ili wao wajua, basi tu kung'ang'ana, hamna kitu kama hicho. Wallahu almusta'an. Kikwambia ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie kaifia, hivi ndivyo tulivyofundishwa, kwa sifa hii ndiyo tulifundishwa namna ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hivi. Wakati masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimna kaifa nusallimu alayka fa kaifa nusalli alayka, tukuswalie vipi? Ilikuwa nafasi pale ya kuwatajia maulidi, angewaambia maulidi, lakini akawafundisha namna ya kumswalia. Hilo pia halikuachwa katika sheria, tukaelekezwa. Hakuna kitu kimewachwa, lillahi alhamdu wal minna. Naktafi bihadha, mengine tutakuja kueleza zaidi insha Allah taala katika vikao vitakavyokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.